Nashukuru Mungu nimepona na wenzangu wote.
Nibeba mimba 2006, nikaumwa uchungu. Uchungu ulinianza usiku, hivyo nianza usiku mpaka ukacha. Ulivyokucha wakanipeleka kwenye hospitali ya huko kwetu kijijini. Nilipofika hospitali wakanipima na kikohozi, lakini sauti isiyo ndefu sana. Walivyonipima wakaniambia mtoto yuko vizuri, nitajifungua tu. Uchungu nikaendelea nao hivyo hivyo mpaka usiku tena. Ilipofika usiku wakaambia wa nyumbani kwamba kwa kweli hili tatizo limekuwa kubwa, hatuliwezi. Na kipindi hicho anaongea hivyo, kuna kitu kilitokea huko kwenye sehemu za asili, yani kama chupa yani ikakataa kupasuka. Wakasema hili tatizo limekuwa ni kubwa, huyu anatakiwa kupelekwa Sengerema. Nyumbani wakasema sasa hapa kijijini na gari ni za shida, ungetuambia mapema. Nikakaa tu hivyo hivyo. Baadaye sasa ikafika muda wa saa 10 magari yakaanza kupita basi, wakanipakiza kwenye basi mpaka Sengerema. Nilipofika Sengerema kwa kweli nimechoka, nafahamu kwa kweli nikawa sijitambui. Nilikuja kujitambua asubuhi, wameshanipa operation, nikajikuta na bandage. Nikauliza dadangu, nilienda naye, dada, mbona mimi nilikuwa na mimba lakini nimejikuta na bandage, mtoto simuoni yuko wapi? Akaniambia, dada, mtoto atakuja tu, lala kwanza nitamleta. Nikatulia, usingizi haukupita tena. Nikawa na wasiwasi na mwanangu simuoni, wenzangu naona na watoto. Kwa baadaye nikamuuliza, na nesi alikuwa hapo anaangalia mgonjwa, akamwambia mwambie tu kwa sababu sasa hivi ameshajitambua. Nijisikia vibaya, nimejitambua, mtoto kweli ni naye. Baadaye dada akaniambia mtoto alimtoa amefariki. Nikasema hakuna shida. Nikakaa, baada ya siku 3 hivi nikaanza kuona ninaloa, mkojo unatoka bila kujitambua wala hata kubanwa hamna, mkojo tu unatoka unatoka. Kwa baadaye nikamaliza siku za kuishi humo hospitali, wakaniambia aende, atakuja arudi tuangalie vizuri. Nikaagwa nikaenda. Baada ya siku alivyotuambia tukarudiko, nikarudishiwa mpira wa mwezi mzima. Nikamaliza mwezi wakanitolea ule mpira, lakini niliendelea kuloa. Wakaniaga tu nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nilienda nyumbani naendelea kuloa tu, yani kama bombo umelifungulia halina mtu wa kulifunga, sibani wala cha nini. Nijisikia vibaya, rafiki zangu walinitenga, wandugu wenyewe hawakunitenga hata mmoja, ila marafiki alikuwa hayupo mtu wa kuja hata kunisalimia, hata ushangwe tuliokuwa nao tunatembea nao tunafanya nini, haukuwepo tena, kanitenga kabisa. Nikakaa nikakaa, hata mwanaume niliyokuwa naye na yeye akanikataa alivyoona lile tatizo. Nikakaa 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 mpaka 2007 nikabeba tena mimba. Nilivyobeba mimba niliwahi hospitali. Nilipofika hospitali nikapewa operesheni. Nilivyopewa operesheni 2007 mtoto tena akafa wa pili. Nikauliza tena mtoto, mbona niliona penyewe nilikuwa najitambua, niliona wamenitolea mtoto, mbona hawaniletei? Kwa nimeenda na mama, mama akasema Mtoto hauna tena. Nikasema haya. Wakaniangalia, mbona huyu mkojo bado haujaisha? Tulimwambia hao anakaza misuli. Nikamwambia nilikuwaga nakaza misuli lakini bado unatoka. Wakaniaga tena, nikaenda nyumbani na mkojo hivyo hivyo. Nimekaa nyumbani, nimekaa nyumbani, mwanaume tena alionipa mimba ya pili naye akanikataa. Kabidi tu nikae tu nyumbani hivyo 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 hivyo. 2007 hiyo ndipo wakaja huko kijijini kwetu, hao wanao kampuni, makampuni wanaotembelea vijijini vijijini, wanatangaza wagonjwa wa macho, wa vilema nini. Na mimi nikasema labda na mimi niendeko, labda na mimi naweza nikapata tiba. Nikaenda na mama. Kwa kweli nilipofika pale kaniambia hivi, sisi huu ugonjwa ulionao hatujaja nao, hatutibu, hatujui. Cha kukusaidia tuende na wewe mpaka Sengerema. Tukishaenda na wewe Sengerema watakusaidia. Na mimi nikasema asanteni sana. Nikajiuliza nikienda Sengerema ndio hapo matibabu nimeyapata, nitapata huduma kweli? Labda niende, labda ratiba zimeshabadilika. Kaenda. Wafika Sengerema ni wenyewe walinipeleka mpaka Sengerema, wakanipeleka kwa mzungu. Alikuwepo mzee hivi, mzungu wa kike. Wakafika wakamwambia, wakamuelezea. Walivyomuelezea akasema atanipeleka Bugando. Nilimaliza siku 3 nikapelekwa Bugando. Nilipopelekwa Bugando kwa gharama yao, kila kitu ni cha kwao. Nilipofika Bugando nikapata tiba. Nilipopata tiba lakini sikupona, nilifeli. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani 2007, nimekaa nyumbani hivyo hivyo, mkojo unatoka ila ukapungua. Kama yani ulipungua, sio kama kile kipindi nilikuwa sijatibiwa, ukapungua. Nimekaa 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 mpaka 2016 nikaolewa. Nilivyoolewa nikabeba mimba. Nilivyobeba mimba uchungu ulinianza, niko nyumbani. Nikawahi kwenye gari, nikajipakia kwenye gari. Nilipofika njiani uchungu ukazidi. Nikashuka kwenye kiti, nikasikia kama mtoto anataka kutoka. Nikashuka kwenye kiti cha humo kwenye gari, nikashuka humo humo tu kwenye gari.
Na ilikuwa ni gari ya abiria.
Mimi tulikuwemo abiria wengi na wanaume na wanawake. Basi mimi nikakaa hapo, nikajifunika tu nguo kama mimi, nikasikia kama kitu kinatoka. Nikashika, nilivyoshika nikaona kama nywele za mtoto. Mama nikamwambia, mama akachungulia akakuta ni mtoto amekuja. Akawasimamisha kwenye gari, wakasimama, wakatoka wanawake, wanaume wote, tukabaki wanawake tu. Nikajifungulia kwenye gari vizuri tu, lakini mtoto tena akafariki. Ndio wakaambia wajirani, wakaja wajirani kweli waliniletea maji, wakaosha gari na mimi nikasafishwa vizuri. Kwa baadaye nani konda nani dereva akamwambia konda turudishie hela za nauli, tukarudishiwa hela za nauli na wengine wakanipa humo vihela vya pole. Kulikuwepo hospitali hapo, nikapelekwa hospitalini nikahudumiwa vizuri tu, gari ikaenda. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kwa kweli tumekaa, huyo mwanaume tena akanikataa. Mimi siwezi nikakaa na mwanamke anaye kojoa kitandani. Na mimi nikamwambia na mimi nilikuwa sijazaliwa hivi, ni ugonjwa, mimi siwezi. Nikarudi nyumbani, nikaendelea kukaa tu nyumbani, nimekaa nyumbani, nimekaa nyumbani mpaka mwaka huu nakaa tu nyumbani. Mwishoni nikaanza tu biashara twangu, nilivyoona mkojo unaenda unapungua, hata kukaa na watu nahudumia, hata tu biashara ni vizuri. Nikawa nahudumia, nikakaa tu kama mimi. Hata habari za wanaume nikazikataa. Ninachotafuta ni nini? Ni shida tu. Nimekaa nimekaa nimekaa, nikasikia kuna kisiwa fulani, kwa kweli biashara huko ni nzuri, nikaenda. Nilivyoenda nikaanza biashara yangu. Siku moja mwezi wa 4, mwaka huu mwezi wa 4, nikaona simu namba ngeni. Ni nini? Huyu nani? Nikapokea. Kaniambia mimi ni daktari sijui nani nani.
Huku kwenu huku kijijini, si tumekuja tunatafuta wagonjwa, tuna semina hapa kijijini kwenu, tunatafuta wagonjwa wa fistula. Tumetangazwa nyumbani kwenu, wametuletea namba zako, wametuambia na sisi tuna mgonjwa hapa hajawahi kupona, anaitwa Paulina. Wakatupa namba, ndo tunakutafuta, unao ugonjwa kweli? Nikasema ninao. Uko tayari kwenda kwenye matibabu? Nikamwambia ndio, hata sasa hivi mkiniambia niko tayari. Wakaniambia hivi sasa fanya nao mawasiliano, kuwasiliana. Huyo ni balozi wa fistula huko kijijini kwetu. Ndio akawasiliana nao huku, ndio wakamrushia hela ya nauli, ndio akanipigia simu, ndio nikatoka nilipo huko mpaka kijijini kwetu Bupandwa, ndio akanileta mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa kweli nashukuru Mungu nimepona. Leo sina mtoto hata mmoja. Nashukuru Mungu nimepona. Na wenzangu wote tulioenda nao fyeta, hayupo hata aliyofeli, wote watatu tumepona. Namshukuru Mungu.
Tunaweza tukachukua kina mama
Na pengine tatizo hili la fistula lilikuathiri vipi labda kwa ndugu, labda jamaa na marafiki?
wale wa nyuma, tunaweza tukachukua tayari.
Kwa kweli nilikuwa nikija bulidi, nilikuwa nakojoa bulidi yangu kwenye mkojo, lakini mwezi huu nimekuja bulidi, nimepona, nimekuja bulidi, bulidi yangu imekuja vizuri tu kama nilivyokuwa nimezaliwa, sijapata tatizo.
Haya, kina mama njooni basi tupige picha pamoja. Njooni.
Namshukuru Mungu.